Yo man, Tyla ana deserve kupata yote ambayo anayapata sasa hivi, na nafikiri ni wivu tu, kwa sababu unajua ukifika Marekani kundi kubwa la watu utakutana na wa Nigeria pamoja na wa South Africa.
Yeah. Yeah. Definitely.
Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo competition pale, kwa sababu kila mmoja anatamani jambo litokee nchini kwake, na unajua Nigeria tayari washachukulia sisi sasa wengine mataifa wengine kama sio mataifa hivi.
Yeah. Sindikizaji.
Ehe, na wanaringa kinoma yani, sio kidogo, umeelewa sijui.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wana feel ile comfortable kuwepo pale kwenye timeline kila siku wazungumze wao.
Yeah.
Na ndio maana ukifuatilia rekodi nyingi sana Nigeria hawaruhusu nyimbo nyingi za mataifa mengine zipenetrate kwao.
Mlango wao umefungwa sana kabisa kakaangu.
Pagumu kakaangu.
Yeah.
Mimi ninafuatilia sana Big Brother Niger, yani ni big fan wa ile kitu.
Yeah. Yeah.
Kwenye Big Brother Niger pale kwa sababu kuna channel ambayo inaonyesha 24 hours shughuli zinazoendelea na nini.
Yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo kuna time mziki unakuwa unatawala zaidi.
Yeah.
Nikawa nafanya research kwamba niangalie miziki yetu ya kibongobongo ambayo imepenetrate na tunasema mikubwa Afrika sasa hivi au duniani inapigwa kwenye hizo nani zao ama ni aje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Big Brother wana mpaka club session wanatoka baadhi ya siku inakuwa kama ni wanaenda club wana vibe na nini.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa naangalia pia sisi ngoma zetu zipo pale zinalia ama ni aje.
Mm-hmm.
Umenipata sijui.
Yeah.
Ama kwenye hiyo rotation ya kila siku kwa sababu muziki unatawala zinalia au vipi brother?
Yeah.
Hakuna miziki inayopigwa zaidi ya wa Nigeria wenyewe.
Yeah.
Sana sana ndio hiyo South Africa kwa sababu ngoma nyingi zisha penetrate.
Yeah.
Umeelewa sijui.
Yeah.
So kwa research hiyo fupi tu ambayo mimi nimeifanya na kuangalia, nimegundua kwamba mziki wa Nigeria wanatamani mziki wao uendelee kuwa juu sana kuliko mziki yetu sisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Licha kufanya nao kolabo nyingi ambazo tuishafanya nao. Sijui umeelewa.
Yeah. Definitely.
Yeah, so likija swala la Tyla kuchukua Grammy, kuchukua sijui BET Awards pale nchini Marekani, wao sasa wanaona kama wanaona ndo mpinzani ameingia.
Yeah.
Kwa hiyo maneno lazima yazuke tu. Hizo podcast ambazo unazisikia zinazungumzwa ni za wa Nigeria pamoja na the South Africa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Nigeria actually hawezi kuzungumza vizuri kuhusu South Africa kwa sababu wanatamani wao waendelee kuwa namba moja.
Yeah.
Lakini angalia, mwangalie Tyla toka anaanza mziki wake 2019 tu juzi alipomaliza high school.
Yeah.
Ifuatilie ngoma yake ya kwanza ambayo ameitoa, inaitwaje ile?
Ana album pia huyo mtu. Yaani watu wasimchukulie wa hivi hivi.
Kwa hiyo wasimuone kama msanii ambaye amekuja tu ghafla na umeelewa.
Yeah. Yeah.
Jaribu kuangalia muziki wake, angalia wote kaka, angalia ubunifu ambao ameufanya kwenye kucheza. Hakuna msanii yeyote Afrika ambaye ameleta dancing style imeshika kama ile ya kumwagia maji huko kwa nyuma.
Yeah. Definitely.
Mkubwa wangu, ilizua taharuki hiyo kwenye mitandao.
Ah. Ah, tayari kakaangu.
Kwa hiyo achana na hiyo, pia anaimba, anajua. Kwa hiyo ana deserve. Sasa wa Nigeria waache hizo mboyoyo, porojo nyingi waziache.
Yeah.
Waache kumtengenezea zengwe mwanadada.
Yeah.
Kwa nini kila siku tunatamani kumuona Burna Boy tu anakaa pale? Kwa nini kila siku Davido tu?
Yeah.
Vipi kuhusu wao wa South Africa ambao wanafanya vizuri?
Yeah.
So Tyla kwa nini anapewa matuzo mengi? Kwa sababu unajua pakati wa South Africa hawakuwa na representative nje. Hawakuwa naye.
Yeah.
Yaani hakutokea mtu ambaye mnoma, yani akifanya kazi anawasumbua wapopo. Sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Katokea huyu na ndio maana sasa hivi anachukua hayo mashavu. So ana deserve.
Definitely.